Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo hapa makao makuu ya Al-Hikma Foundation tukiwa tuna taarifa muhimu sana kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, taarifa ambayo ninaweza nikasema surprise, surprise, surprise. Taasisi ya Al-Hikma Foundation imekuwa ni taasisi yenye kuwa surprise Waislamu na Watanzania kwa ujumla kupitia maeneo mbalimbali pamoja na kupitia katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Mwaka juzi tuliwa surprise kwa ajili ya kutoa msaada kwa ajili ya wajawazito 100, ambapo gharama zao zote za kujifungua tumezibeba sisi Al-Hikma Foundation, na alhamdulillah zoezi hilo lilipita salama salmin. Mwaka jana tukiwa ndani ya uwanja wa Uhuru tumetangaza kuozesha watu 50, na Mola kwa rahma zake na baraka zake na ukarimu wake ametujalia tukavuka lengo, badala ya 50 tukaozesha watu 70. Mwaka huu tukiwa ndani ya mashindano ya 24 yaliyofanyika tarehe 24 mwezi uliopita, mwezi wa tatu mwaka huu huu 2024, mashindano yaliyofanyika ndani ya uwanja wa Mkapa, tulitoa surprise za aina mbili. Ya kwanza ilikuwa ni tiketi tatu za kwenda Umra, na sote tulishuhudia tiketi hizo namna zilivyopatikana. Baada ya hapo tukatangaza tena kuwapeleka watu 10 kwenda kutekeleza ibada ya hija na nguzo ya tano katika Uislamu. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu na muda kututupa mkono kidogo safari hii katika mashindano, hii surprise tumeamua kuiacha kando. Leo tuiseme rasmi, Waislamu na Watanzania wote wapate kuisikia. Surprise ya mwaka huu ni surprise ile ile ya kuwatoa kimasomaso mabachela na mabachelati. Al-Hikma Foundation kwa mara nyingine tena, baada ya kuona mahitaji ya vijana wengi kutaka kuuaga ukapera, ubachela na ubachelati, tunatangaza rasmi na mwaka huu tena, insha arrahman alladhi allama alquran, tutaozesha watu 100. Takbir!
Allahu Akbar.
Haya, mabachela na mabachelati, kazi kwenu. Safari hii tutaozesha watu 100 insha arrahman alladhi allama alquran, ambapo gharama zao za mahari tutazibeba sisi Al-Hikma Foundation. Maandalizi ya shughuli ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Mahanjumati na mahalati ni juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ukumbi, vyakula na vinywaji juu yetu sisi Al-Hikma Foundation. Ni lini ndoa hii ya watu 100 tutaitekeleza insha Allah?
Jawabu ni pale ambapo masharti na vigezo vitatimizwa ndani ya mwaka huu huu. Waswahili tunasema zege hailali, na insha Allah ndani ya mwaka huu huu hili jambo litakuwa lenye kutimia. Katika kuliendea hili jambo tuna masharti na vigezo takriban kama 10. Tega sikio sasa, bachela na bachelati. Sharti la kwanza, anayetaka kusaidiwa kuozeshwa, mosi, awe Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Al-Hikma Foundation tunatoa misaada mbalimbali, na katika kusaidia jamii hatuchagui na hatubagui, na dini yetu tukufu ya Uislamu imetuagiza kuwafanyia wema na ihsani viumbe wote wa Mungu. Lakini suala la ndoa ni suala la kiibada, ndio maana tukawalenga zaidi Waislamu, na endapo watapatikana wasiokuwa Waislamu wakakwama katika jambo hili kwa namna moja ama nyingine, Al-Hikma Foundation tuko tayari kuwasikiliza insha Allah kama Watanzania wenzetu. Hivyo basi, sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili awe Mtanzania. Sharti la tatu awe bachela hasa, asiwe na mke. Kwa nini asiwe na mke? Anayetaka kuongeza mke wa pili au wa tatu au wa nne, huyo hana shida sana kama yule asiyekuwa na mke kabisa. Kwa hivyo yule anayeongeza ni yule ambaye mahitaji yake yamevuka. Ama yule anayetaka asiye nacho kabisa au asiyekuwa na mke, huyo hasa ndiye tunayemlenga. Sharti la tatu, asiwe na mke, awe bachela wa kiume au bachelati wa kike. Sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Vijana wengi wa Kitanzania wanaonyesha nia ya kutaka kuuaga ukapera, ya kutaka kutimiza nusu ya dini, wanaposa, wanakubaliwa. Mziki unaanza kuwa mzito na mnene pale ambapo wanaanza kudaiwa mahari, vijana maskini wa Mungu wanaingia mitini. Na ndio maana tukasema tunaotaka kuwalenga hasa ni wale ambao tangia awali wameonyesha nia, wameonyesha dhamira, wamejipanga na hilo muda mrefu, wamekwisha posa na kukubaliwa posa. Na hatuwalengi wale ambao wamesikia tangazo langu ndipo walipoanza kukurupuka. Hao watatupa tabu na watawapa tabu watoto wa watu, maana ndoa zao zinaweza zisidumu. Kwa hivyo sharti la nne, awe amekwisha posa na kukubaliwa. Sharti la tano, awe amejaza fomu ya maombi. Tuna fomu ya maombi inapatikana hapa hapa Al-Hikma Foundation. Sharti la sita, awe amefanya usaili na amefaulu. Hatuwezi kumkubali kila mtu. Mwaka jana miongoni mwa waliotujia kulikuwa na watu akili zao hazikuwa sawasawa. Sasa sisi hatuwezi kujitosa tukamwozesha mtu ambaye kidogo kichwa hakiko sawa. Kwa lazima akishachukua fomu afanyiwe usaili, tumtazame, tuzungumze naye, tuangalie alivyo. Ama sharti la saba, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja hapa hapa jijini Dar es Salaam, jiji la gharama. Sharti la nane, athibitishwe na imamu wa eneo lake. Sharti la tisa, walii wa huyo binti anayetaka kumwoa aridhie masharti yote hayo. Sio walii anakomaa anasema ndoa ije ifungishwe. Sio walii anakomaa anasema ndoa lazima ije ifungishwe hapa kwetu Kigoma. Walii lazima akubaliane na masharti hayo. Wali wako akikataa, basi Umekwisha toka ndani ya taratibu hizi. Ama sharti la 10 na la mwisho, kijana ambaye Al-Hikma Foundation iko tayari kumsaidia na kumwozesha na kumlipia mahari, lazima awe ana asbabi ya riziki. Nini maana ya asbabi ya riziki? Awe ana chanzo cha kujipatia riziki, ambaye kinachomshinda ni mahari tu, lakini shilingi mbili tatu, alhamdulillah, Mola anamwezesha, anaweza akamlisha na akamnywesha mtoto wa watu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, man istataa minkum albaata falyatazawaj, mwenye uwezo katika nyinyi, uwezo wa kumudu suala zima la kulisha na kuvisha mtoto wa watu, basi na aoe. Wale ambao hawajajipanga, hawana kibarua, hawana kazi, hawana chanzo cha kupata riziki, hao hatuwalengi. Hao watakuwa ni wazee wa jazba, wamekurupuka kwa tangazo la Al-Hikma na hawana nia ya kuoa tangia hapo awali. Baada ya kusema hayo, huu sasa ni muda wa kujitokeza kwa wingi na tuwe wa kweli, waadilifu, waaminifu, tuache ujanja ujanja katika kuliendea jambo hilo. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha kwa niaba ya Al-Hikma Foundation. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa kunisikiliza, na nawaomba kwa heshima na taadhima ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote ikiwezekana siku hii ya leo. Naitwa Nuruddin Kishk, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al-Hikma Foundation na mwenyekiti wa mashindano ya Qur'ani makubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Sasa niko tayari kusikiliza maswali yenu ikiwa yapo.